Chairman.
Vipi vijana? Safi. Vipi?
Ah, kwa mwenyekiti.
Sawa.
Wapi tena saizi?
Wachangisha.
Nini? Ah, ni huo msiba wapo?
Ndio.
Kwa Mabembe.
Ah, hivyo safi, vijana ndio wanatakiwa namna hiyo.
Ndio mwenyekiti.
Sawa, naona mko katika harakati ya kuchangisha.
Ndio bwana mwenyekiti.
Ah, kwani wanazika wanasafirisha?
Anasafirisha.
Ah, wanasafirisha.
Sawa sawa.
Vijana mnatakiwa muwe namna hiyo. Bajeti mpaka sasa bado haijapatikana.
Bajeti bwana bado.
Ah, bajeti bado. Bajeti kama shilingi ngapi mpaka wanasafirisha na kila kitu?
Mpaka nasafirishwa bwana bajeti kama milioni 1 hivi na 200,000.
1,200,000. Ah, na hapo mpaka sasa kuna kiasi gani cha fedha?
Hapa bwana kuna 650,000.
650,000 ya.
Na nusu.
Na nusu.
Ah, Mungu mkubwa. Sasa mabwana, nyie changisheni.
Ndio.
Na sasa nitakapofika baada ya swala la alasiri, mje nyumbani kwangu pale.
Ndio.
Patapobakia mimi nitamaliza.
Bwana. Da, mwenyekiti asante.
Nyinyi mshe.
Asante mwenyekiti.
Hii ndo kazi ya mwenyekiti.
Kuna mwenyekiti gani kama huyu?
Hakuna aisee. Yaani mwenyekiti, samani
Hii
Mwenyekiti.
kidogo. Mwenyekiti, vitu kama hivi wanafanya ni wabunge, madiwani, mawaziri.
Ndio. Ndio.
Ndio tulivyojiona au ndio mnasemaje bwana?
Ni kweli ukosei.
Mwenyekiti, ujengee sanamu.
Sanamu eh?
Aisee.
Kitu kikubwa sana unachokifanya hiki.
Sawa. Sawa.
Mwenyekiti ubarikiwe sana.
Sasa jua naona linazidi kuwa kali. Sasa nadhani tumeelewana hapo.
Hapo tushaelewana
Da, mwenyekiti asante sana.
Sawa, basi nyie fanyeni mtakavyofanya kabla jua lijazama muje nyumbani pale.
Ndio. Da,
Sawa, hamna tabu.
Sawa.
sawa mwenyekiti, asante sana mwenyekiti.
Ah, sawa.
Malizeni huko.
Ah, ya. Vipi? Samida. Umerudi. Vipi lakini uko mipango?
Kama hivyo.
Bwana tulikuwa na 650,000.
Ndio.
Sasa bwana mwenyekiti tumepambana tumepata 720,000.
Ah, sio mbaya. Sasa mimi ahadi yangu iko pale pale kama nilivyozungumza.
Ndio.
Ndio.
Iko mlichokipata mnikabidhi ili nikiongezee niwape mkakamilishe hilo jambo.
Ndio mwenyekiti.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Sawa, inaja sawa sawa. Ngapi hizi?
Sawa sawa.
720,000.
7 na 20.
720.
Ndio.
Sawa. Sasa ndugu zangu,
Ndio.
tuelewane vizuri hapa. Maana sio ya kuchekesha. Ehe. Huyu marehemu ambaye leo mnamchangia fedha kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa kwao, huyu mimi nilikuwa namdai.
Ndio. Ndio.
Usicheke, sio ya kucheka, usicheke. Nilikuwa namdai. Mnashangaa? Namdai marehemu. Huyu mimi nilinunua pikipiki mpya. Yeye ndio mdhamini yule kijana.
Ndio.
Pikipiki imeibiwa, yule kijana kakimbia. Nani wa kudaiwa?
Sasa hapo mwenyekiti wewe.
Tuja kuelewa hapo.
Msionielewe hapo kitu gani nimesemaje? Huyu marehemu nilinunua bodaboda yangu, tuelewane vizuri.
Dai vipi?
Nilinunua bodaboda yangu, yeye akamleta mtu, yeye ndo akawa mdhamini. Sisi tunaelewana eh? Yeye ndo aloniletea kijana huyo. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Tunaelewana hapo eh? Sawa. Sasa yule kijana sifahamu imeibiwa ama kakimbia nayo. Anadaiwa nani?
Mtu kesha kufa lakini mwenyekiti.
Kesha sawa kafa, lakini mie pesa yangu haiwezi kufa.
Sawa. Point yako labda ipi?
Pointi yangu mimi sasa, hii fedha iliyopatikana napunguza deni.
Ah, mwenyekiti.
Mwenyekiti, mimi sijakuelewa kabisa.
Mnasema?
Hiyo hela mchango
Mnasema?
Mimi sijakuelewa.
mwenyekiti hapo unajua hiyo. Jamaa kashakufa unajua wala.
Sawa, ameshakufa, lakini mimi deni langu halikufa.
Inawezekana mwenyekiti.
Mtanielewa.
Yaani mimi sijakuelewa hata kidogo.
Mtanielewa. Uso Hapana.
Yaani wewe utatuelewa sisi.
Nyie ndo mtanielewa mimi.
Asi nakwambia tupe iko kiasi bwana.
Nyie mtanielewa mimi. Hai pesa huwezi kupata.
Mwenyekiti, unajua wewe unachukulia vitu kama kirahisi rahisi.
Unasemaje? Unasemaje?
Yaani si tuzunguke juani huko.
Unasemaje? Unataka kusema nini?
Unachukua sheria mkononi mwenyekiti.
Mie mweu. Napiga simu anakuja askari kata hapa, subirini. Nani lete simu yangu. Tulieni, hebu njoeni kwanza.
Mwenyekiti, mbona chukua sheria mkononi sasa rafiki yangu?
Sheria mkononi eh? Hii nini sasa?
Kwa nani yako?
Njoeni. Njoeni. Mnajua fedha nyinyi? Pumbavu nyinyi. Mngesimama muone hapa.
Udwazi tu bwana.